Yes, hamjambo Wakenya. Leo nataka kuzungumza kuhusu mtu anaitwa David Maraga. David Maraga amejitokeza na akasema ya kwamba yeye anasimama kiti ya urais na ana pesa za kufanya kazi nazo, Wakenya ndio watakaomchangia pesa ya kuweza kuendesha kampeni zake. Naona Wakenya wameanza mjadala kwa hii media. Wengine wanasema ya kwamba oh, hatuwezi kumchangia, angakuweza kujipanga wakati alikuwa sijui ni. Let me tell you one thing, my friend. Ikiwa mnataka nchi yetu ibadilike, lazima nyinyi wenyewe muamue kubadilika. Na leo nataka niwaambie mambo wasiwasi bila kuwaficha. William Samoei Ruto sasa hivi mnampiga vita na mnamwambia yale yote mnamwambia, hakuna chochote mnadai William Samoei Ruto, hakuna. Yule ambaye alipigia William Samoei Ruto kura kwa sababu alikula pesa yake, alikunywa chai yake, alipewa 100 ama 200 akampigia kura, hakuna kitu unadai William Samoei Ruto, hakuna. Ile ilikuwa ni biashara na mlimalizana. Mimi nimekuwa nikipea watu mfano, nawaambia kwamba simu kama yangu for example, nikipatwa na shida saa hizi nikuuzie na shilingi 10, wewe hautawahi sema ya kwamba nilikuuzia simu ama nilikusaidia. Utakuwa unasema nilikuuzia, utasema yule mjinga aliniuzia simu na shilingi 10. Lakini nikija nikupatie simu hata kama ni kadunda ama mulika mwizi, nikupatie bure, utaishi ukisema ya kwamba Julius ni mtu mzuri, alinipatia simu bure. Lakini haijalishi ni bei kiasi gani tuliuziana, kama nilikuuzia hata kama ni 5 bob, utakuwa unasema ulinunua. So William Samoei Ruto hakuna kitu mnamudai, aliununua kura kwenu. Yeye alitengeneza chama na pesa yake. Unaona? Akatengeneza chama na pesa yake. Alipotengeneza pesa na chama yake, akaleta watu wale wanaitwa shareholders, wabunge wale ambao sasa waliingia wakafadhili kampeni zake. Na hao ndio shareholders wanaweza mdai Ruto kitu. Lakini we raia walikuja kwako wakiwa wamebeba mapesa, wakawapatia pesa zaidi ya miaka 5, wakiwalisha, wakiwachangia makanisani, wakiwafanyia kila kitu, na saa hizi unataka akufanyie kazi, anataka kufanyia na kazi na pesa gani? Ulikula pesa yake, mlimaliza sana, ilikuwa ni biashara. So wakati ambapo Maraga anakuja anasema ya kwamba nyinyi ndio mtakaye nichangia pesa kwa kampeni nayo, I 100% agree with that ideology, because it is time for us to start owning these parties, because the moment we own this party and own our candidate and na tumchangie, basi ile uongozi itakuwa sisi ndio tunaown ile uongozi. Lakini kama atakuja na pesa kwetu atupatie na tumpigie kura kwa sababu ametupatia pesa, ile uongozi ni yake, ile chama ni yake, ni biashara tulifanya na yeye, na kwa hivyo hakuna kitu tunadaiana. So ikiwa tunataka viongozi, viongozi ni sampli hii. Viongozi wanakuja wanawaambia ukweli ya kwamba nyinyi ndio munatoa pesa kwa sababu uongozi itakuwa yenu, haitakuwa yangu. Mimi naenda kuwafanyia kazi. For example, saa hizi ni ile kampuni imeandikwa nayo, siwezi kuja alafu nikute zile machine na operate ni mimi nitanunua zile machines. No, kampuni itanunua machines, inunue kila kitu, ifacilitate kazi iweze kufanyika, mimi nikuje ni operate zile machines. That is exactly the way things should be. So Maraga, kanyagieni hapo, na naomba ya kwamba Wakenya mjitokeze, tuchangie huyu mzee na tumsaidie na tumkampenie, because watu kama hawa ndio watakaobadilisha nchi.